Lakini kwa sasa mgogoro ambao upo kwenye mjadala mkubwa ni mgogoro wa hifadhi na kati ya wananchi na hifadhi ya Serengeti, na mgogoro huu ni mgogoro wa muda mrefu na tumeuzungumza kwa muda mrefu sasa. Wananchi wale wanasema walikuwepo kabla ya uhuru na baada ya uhuru, lakini pia serikali iliweka GN ya mwaka 68 na kuna ramani yake ya mwaka 68 pia ambayo sasa inaonyesha demarcation zile za ramani na maeneo mpaka na wananchi. Lakini mgogoro umeibuka tena upya hivi karibuni kwa sababu kuna vijiji vimewekwa na serikali kupitia mkuu wa mkoa, na shida ilianza pale ambapo zoezi hilo halikuwa shirikishi, na hili zoezi lilikuwa ni zoezi ambalo tulikuwa tukae kwenye vikao vyetu, tupeane ratiba. Mimi nilikuwa bungeni, yeye alikuwa Musoma, na tulipanga utaratibu, tulifanya vikao vya bunge na viongozi wa chama mkoa na serikali, lakini bahati mbaya mwenzangu akaamua kufanya peke yake, na kwa kweli alienda katika eneo la tukio na akafanya kwa nguvu kubwa sana kiasi ambacho kimeleta kelele nyingi. Kwa hiyo shida ilianzia hapo, namna ambavyo hivyo vigingi na utekelezaji wake umeenda kufanywa kule jimboni. Sasa nilipoona hali imeenda vile na Watanzania walishuhudia kwamba baada ya mimi kusema, na mkuu wa mkoa alitoa kauli kwamba yeye hatambui mbunge lakini pia hatambui mwenyekiti wa CCM wa wilaya. Sasa zile kauli pia zikaendelea kuweka umbali sasa wa mahusiano kwa kama mkuu wa mkoa yeye kwa kinywa chake anatambua kwamba mtambui mbunge na hatambui mwenyekiti wa chama wilaya, sasa anafanya kazi na nani? Na lakini pia amekuwa mara kadhaa na mtishia mheshimiwa diwani wa kata zile, lakini kumekuwa na mambo mengi ambayo kwa mfano ameenda kuweka vingi, amechukua wananchi wa kawaida kabisa ambao sio viongozi, halafu anawaambia viongozi kwamba wananchi wameshiriki, jambo ambalo kwa kweli pia limeongeza ukakasi, kwa sababu kushiriki kwa viongozi wale maana yake ni kwenye vikao, ni lazima kuwa na ratiba imewekwa, mnakubaliana kwa pamoja, na kwa sababu ni jambo la muda mrefu litadumu kwa muda mrefu, na pia limedumu kwa muda mrefu na lime na makovu mengi kwa watu wale, na ni watu ambao wana vinyongo. Kwa hiyo litajua kwamba halikupaswa kuwa na haraka yoyote ile kwamba lazima ifanyike leo, kana kwamba ni mgonjwa kwamba usipomtibu leo atakufa au atapoteza maisha. Kwa hiyo pia ikaleta taharuki kubwa, lakini ikafika mahali tumekuwa tumepishana hapa na pale, na mimi nimekuja hapa bungeni nikatoa malalamiko, waziri mkuu alimuita pia kuja hapa na viongozi wengine wakazungumza, tukakubaliana kwenda site. Pale tumeenda site ni kama tatizo limeongezeka zaidi kwa namna pia ambavyo jambo hilo pia limefanywa. Kwa kifupi, hiyo ndio namna ambavyo mgogoro umekuwa ukiendelea. Kwanza ni bahati mbaya sana kwamba mkuu wa mkoa amekuwa na mambo ambayo kwa kweli sidhani kwamba yapo sawa sawa. Kwa mfano mimi nimeongopa wapi? Mimi nimekuwa na mambo gani binafsi? Mimi nimezusha wapi? Mimi nimedanganya watu, ahadi ipi nimetoa ya uongo? Kwa sababu mkuu wa mkoa akisema kwamba mimi niliahidi watu uongo, maana yake anakivua nguo Chama cha Mapinduzi, na maana yake hii ni ahadi ya CCM wakati wa uchaguzi 2020. Eneo langu ni eneo ambalo lina upinzani mkali, na eneo hili tulienda viongozi wa chama na serikali, wakati huo yeye hakuwepo. Wananchi wale walikataa kata kata kutupigia kura Chama cha Mapinduzi kwa sababu ya migogoro hiyo hiyo. Kwa hiyo tulienda tukawaahidi kwa pamoja. Mimi nilikuwa na ndio, mimi nilikuwa mgombea, nilikuwa mwali wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo wapiga debe wengine na viongozi wa chama walisimama wakazungumza. Na kwa kawaida tunaahidi kwamba mimi binafsi sina uwezo wa kutekeleza jambo. Ni lazima chama kifanye kupitia serikali yake. Kwa hiyo akisema kwamba mimi nimedanganya watu, maana yake nawaambia watu wa Nyanungu, watu wa Goronga, watu wa Kuyanja kwamba sisi mliwadanganya. Na ni vizuri chama ikaona pia hii kauli ambayo inatolewa. Lakini mimi sio mwongo. Wale wananchi ambao nawatetea mimi sikuwapeleka pale. Wale wananchi mimi nimewakuta. Kwa mimi natetea watu ambao walinipigia kura tena kwa kuahidi Chama cha Mapinduzi kwamba tutawasaidia mgogoro uishe, waishi kwa amani. Kwa mimi hiyo ahadi ni ya CCM, lakini vile vile natetea watu ambao niwakuta. Ningekuwa wale wananchi nimewapeleka leo, watu ambao wameenda kabla uhuru, mimi hata hiyo GN ya mwaka 68 mimi sijazaliwa. Kwa hiyo ni mambo ambayo nimezusha nini? Wananchi wenyewe hawa ambao wanasema nimezusha, nina mambo binafsi. Mimi bahati nzuri eneo lile mimi silimi. Mimi nimeenda kukuta watu wanalima pale, watu wanafanya shughuli zao pale. Eneo hilo mimi sikai, mimi nakaa kwenye kata ya jirani. Maslahi yangu mimi pale ni maslahi ya watu, kwamba mbunge atatetea watu wake. Kwa hiyo yeye akisema hivyo, Nafurahi kwamba nimeona ile klipu, lakini watu wa Tarime na viongozi wengine wameiona. Nadhani wenyewe wataendelea kuandaa hukumu zao na kujadili kadri ambavyo wanafaa, kwa sababu kweli unajulikana, na mimi naamini kwamba ipo siku ambayo Mungu ameipanga kwamba wananchi wa Tarime vijijini watapata haki yao, lakini na ukweli utajulikana, na kwa kawaida uongo utajitenga na ukweli utajitenga, na kile kitu kitakuwa dhahiri hadharani, na kile tutajua ukweli wa jambo hili. Mimi nilipata bahati mbaya tu kwamba waheshimiwa mawaziri kabla ya kwenda jimboni hatukupata muda wa kubadilishana mawazo. Yaani sikupata fursa ya kueleza kinagaubaga nini kilichopo kule na maeneo gani ambayo mimi nalalamikia na wananchi wangu nalalamikia na nini, hata kuwashauri kwa mazingira ya jimboni kwangu namna ya kuweza kufanya huu utatuzi wa mgogoro. Lakini bahati hiyo ni bahati mbaya. Lakini bahati mbaya nyingine ni kwamba tulipoenda tena kule jimboni, waheshimiwa viongozi niliwapokea, na mkuu wa mkoa akatumia kama dakika 5 kueleza ratiba itakavyokuwa, na baadaye tena akatangaza kwamba watu wengine watoke nje isipokuwa tu yeye mkuu wa mkoa na kuu yake, nadhani zote mbili wilaya na mkoa, lakini pia na mawaziri na wataalamu wa TANAPA. TANAPA ni pamoja na SENAPA ambayo ni hifadhi ya Serengeti. Sasa hiyo yenyewe tu pale alipotangaza hivyo, ina maana watu tukaanza kupata ukakasi kwamba sasa tunapotolewa nje, kwa sababu katika hicho kikao sasa ukimwacha mkuu wa mkoa ambaye yeye alikuwa na maslahi yake na amekuwa sehemu ya malalamiko makubwa na wananchi katika mgogoro huo, na amekuwa akitoa kauli pamoja na zile kwamba hamtambui mbunge na mtambui mwenyekiti wa chama wilaya, na kwa kuwa sisi, mimi mbunge ambaye hanitambui ndo nilikuwepo, na mimi mwenyekiti na mwenyekiti wa chama ambaye alimtambua pia alikuwepo. Kwa hiyo tukaona sisi maana yake ni maelekezo ambayo anataka wape taarifa na kuwapa msimamo, na kweli wakabaki wenyewe na mawaziri hawakusema neno. Lakini mimi nilirudi kwenda kuwauliza kwamba hiki kitendo ambacho kinafanyika, mimi kama mbunge nimehuzunika, kwa sababu kitendo cha kubaki wenyewe, kwa sababu mlalamikio mkuu hapa ni mkuu wa mkoa na timu yake ya TANAPA, na wananchi ndio wanalalamika wenyewe. Kwa mimi nafikisha tu sauti ya wanyonge wale kwamba watambue kwamba kuna malalamiko hayo. Sasa tena wale walalamikiwa wakuu ndio wamebaki ndani wakitoa taarifa za kwao na wakiambiwa waseme mambo ya kusaidiwa, na wakaweka msimamo. Wakaniambia sisi tutaenda site, kazi yetu hapa ni kwenda kuwasikiliza wananchi, mheshimiwa mbunge usilalamike. Mimi nikakubali, tukaenda kwenye nikapokea, tukaenda site. Sasa kwa kupata kwamba mimi siku Mwanjeleni Mabula akianza Mheshimiwa waziri akianza kupinga kwamba mimi sikufukuzwa, muulize yeye alikuwepo kama kiongozi, kama waziri, yeye mbunge akipata ugeni kama wale, kwa sababu ajenda ilikuwa inajulikana. Ajenda ya kwenda Tarime haikuwa ajenda ya kwao, haikuwa ya hiari. Ile ajenda ilikuwa ni agizo la waziri mkuu, na mheshimiwa waziri mkuu ameagiza waende Tarime baada ya kupata malalamiko ya wananchi wa kata zile tatu, Goronga, Kuyancha na Nyanungu, kupitia kwangu nikiwa bungeni. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo linafahamika publicly. Sasa kulikuwa na briefing ipi ya siri ambayo ilikuwa inapeana ndani ambayo hakutaka mbunge asikie? Lakini hata hivyo nilichosema kwamba nilifukuzwa, mimi ni mtu mzima, ninaona sasa connection kati ya mimi kutolewa nje, wakajadili wenyewe kwa msimamo na ambacho walienda wakifanya site mpaka tunafikia hapa tulipo. Kama nilivyosema kwamba unajua tumefanya uchaguzi, mimi nimechaguliwa kama mbunge 2020, wale wenye viti wameingia mwaka 2019. Kwa na wenyewe wakati wanafanya uchaguzi ahadi ilikuwa ni hizo hizo tu, kwa sababu changamoto kubwa ya eneo langu ni changamoto tatu. Changamoto ya kwanza ni watu wangu walipofidia na mgodi wa Barrick, na walipofidia nzuri na walipo kwa wakati, kwa maelewano. Changamoto ya pili kubwa ni kutengeneza mazingira rafiki ya kufanya biashara katika mpaka wa Sirari na kupata bidhaa kutoka Sirari. Changamoto ya tatu kwenye jimbo langu ni kutatua mgogoro wa hifadhi ya Serengeti na wananchi, na wananchi wapate sehemu ya kulima, wapate sehemu ya kuishi, amani iwepo na wafanye kazi ya ulinzi na usalama katika eneo ili waweze kupata maendeleo ya kiuchumi. Changamoto zangu zinafahamika. Kwa kila mtu anayegombea pale, hiyo ni changamoto. Sasa kama ulishaahidi tangu 2019, mimi nikaenda tukupitia chama cha tukaahidi tena na chama pamoja 2020, hilo jambo limeendelea mpaka leo na halijatatuliwa, lakini wenyewe wamelalamika kwamba hawakushirikishwa na wameandika barua. Yaani Mheshimiwa Mabula anaposema kwamba wenye viti wa vijiji wameshiriki zoezi, mimi ninazo barua hapa na nitakupa nakala. Ilikaa kamati ya siasa ya kata ya Nyanungu Ambayo ilihusika viongozi wa matawi yote, viongozi wa kata wote, wenye viti wa vijiji wote na vitongoji na wajumbe wa serikali za vijiji, wakaandika malalamiko kusema hawakushiriki kwenye zoezi la kuweka vigingi. Ninayo barua kama hiyo kutoka kata ya Koronga, ninayo barua kama hiyo kutoka kata ya Kwihanja. Kwa hiyo sasa kitendo cha Mheshimiwa Angeline Mabula alipoenda pale kata ya Nyanungu Kegonga, anawaambia kwamba wananchi mnataka twende. Chanzo ni kwamba wananchi walisema hatuwezi kuongea, twende site tukaangalia vigingi vilivyowekwa na mashamba ambayo tunalalamikia. Akataka wasiende, lakini baadaye akasema wakapiga kelele zaidi. Walipopiga kelele zaidi, akataka watu waende kwa maana ya kupata uwakilishi. Sasa akataka wachukulie watu wawili wawili pale. Sasa walipokuwa wanapiga kelele ndo akawaambia, nyie mnapiga kelele nini na wakati viongozi wenu walishiriki katika zoezi hilo la kuweka vigingi? Sasa kitendo kile ambacho wananchi walishakaa, viongozi wamekaa kwenye vikao vya chama, wamelalamika, malalamiko hayo yameenda mpaka mkoani, yamekuja mpaka kwa mbunge wao, yamekuja mpaka makao makuu ya chama, yamekuja mpaka bungeni hapa nimezungumza. Alafu unawaambia kwamba tena wameshiriki kwenye zoezi. Maana yake Mheshimiwa Mabula alikuwa na washtaki wale wenye viti na wenye viti wa vitongoji kwa wananchi kwamba zoezi la kuweka vigingi ambalo wao wanalalamikia wao walishiriki, kwa kumbe wao ni waongo. Sasa kitendo hicho kwamba sasa Mheshimiwa Waziri akisema ni kama anahalalisha jambo ambalo ni haramu kuwa halali. Sasa wakaona kwa kuwa wataonekana kwamba ni waongo. Sasa ni kwa nini wananchi hao waendelee kuwa na uongozi ambao tayari watakuwa tayari wanadoa katika wananchi na bado mgogoro wenyewe haujatatuliwa? Hiyo ndio hoja ambayo ilikuwa pale ya watu kujiuzuru, lakini bahati nzuri tulifanya mazungumzo nao na makao makuu alitoa maelekezo, viongozi wakaenda wakazungumza na wale viongozi, wame cool down sasa hivi na wanasubiri mchakato mwingine endelee. Lengo la vile viongozi wala sio kuzile uongozi, ni kwamba mambo tuliyoahidi wao wenye vitu wa vijiji, madiwani, wazee kata, Chama cha Mapinduzi na mbunge wao na serikali ya Chama cha Mapinduzi itatuliwa kama ambavyo tuliahidi. Hilo lilikuwa jambo la msingi ambalo linapaswa kufanyika, na bado wamerudi kwenye nafasi zao, na hiyo mijadala mingine imetulia, wanasubiri utatuzi wa mgogoro huu. Mheshimiwa Mary Masanja, naibu waziri wa Maliasili na Utalii, kwa kauli zile wala haikuwa moja kwa mazungumzo. Kwa kwanza hotuba aliyoitoa eneo langu kama mbunge mwenzake alinikosea sana, na alikosea wananchi wa Tarime vijijini, lakini pia alikosea wanawake wenzake ambao ndio walikuwa nalio wanataka majibu ya watu wao ambao wamepotea, watu 13 katika eneo hile. Lakini pia nadhani kwamba alikosea serikali kwa sababu alilinganisha kauli mbovu na serikali na akisema ametumwa na Mheshimiwa Rais. Na chanzo cha kauli yake ni kwamba pale kuna watu walifariki, watu kama 13 hivi. Walikufa watu 9, baadaye watu wengine wanne, jumla 13. Sasa serikali iliahidi kupitia mkuu wa wilaya kwamba watafanya uchunguzi na katika uchunguzi ule watapeleka taarifa. Kwa mila zetu na desturi za Afrika na pale Tarime ni kwamba kama mtu akifariki mnapokea mwili, mnazika, mnakaa matanga na mambo mengine yanaendelea. Hayo hayakufanyika kwa sababu hawajui kama walipotea, kama walikamatwa, kama wapo jela, yani hiyo sintofahamu ipo. Kwa hiyo walikopo kina mama ambao wengine ni wajane na watoto wao walipotea, ndio wakawa wanauliza mheshimiwa, tungependa kujua kauli ya serikali, ule uchunguzi mliotuahidi mpaka leo uko wapi? Yeye akasema kwa ukali kabisa kwamba kwanza kazi ya askari wa gemu wale wahifadhi, kazi yao sio kulinda watu, ni kulinda wanyama. Hawawezi kufanya kazi ya kulinda watu na kulinda wanyama, watalinda wanyama tu. Alafu hata hivyo, kwani mlifuata nini humo ndani? Na kule ndani sio chooni kama mnaenda kujisaidia. Mkienda mtapata shida, msiende na mweze kwenda kwa ukali na kaishi hapo. Kitendo hicho kilileta taharuki, kitendo hicho hakikuonyesha uungwana, kitendo hicho hakikutoa maudhui kama mama, kama mwanamke ambaye anajua anapata uchungu wa kupata mimba na kuzaa mtoto na kumlea, lakini ukiambiwa mtoto wako sasa, watu wakafika hivi, huyu angekuwa yeye ndo anakaa hapa yeye, au kwa sababu ni waziri, ni naibu waziri na ni mbunge, angekuwa ni mwanamke wa kawaida kama mimi, ndio mimi namjibu hivi, angelichukuliaje? Kwa hiyo kauli hiyo ni kauli mbaya, na nimefurahi kwamba Watanzania wengi wameilani kauli hiyo, hata viongozi wenzake wameilani kauli hiyo na wabunge hawajaipenda. Mimi nimechukizwa na tendo hilo. Ningemuomba kama ana binadamu, ana roho ya nyama kama watu wa Tarime vijijini. Na bahati nzuri ni shemeji yangu, maana mimi mke wangu ni Msukuma na yule mama ni Msukuma. Kwa hiyo na sisi ni ndugu, ni jamaa, ni watu wa ukanda mmoja. Lakini yeye amepata dhamana yuko pale na nafasi hiyo inapita, asitumie nafasi ya cheo kile Kudhalilisha serikali na kumuunganisha. Maana alisema pia kwamba hii ni kauli ya serikali. Mimi naamini kwamba ile sio kauli ya serikali, na akasema ametumwa na mama. Ni kweli, yes, ametumwa kupewa dhamana, ameaminiwa, lakini hakutumwa atoe kauli kama zile. Alipaswa kutumia busara. Kwa kweli nisingejutia kwamba amenionea. Ningesema nimejutia kosa, lakini sio adhabu, kwa sababu nilikuwa nafahamu. Lakini kwa sababu Mungu alimtembelea na Roho Mtakatifu akamtembelea, akaona kwamba anilegezee kidogo, namshukuru, na mimi naahidi kwamba sasa nitaenda kwa namna ambayo ni sawa sawa. Ombi langu ni kwamba wabunge wanisamehe, lakini wabunge hasa wa Chama cha Mapinduzi na viongozi wa Chama cha Mapinduzi na Mheshimiwa Spika mwenyewe na uwezo wa bunge na viongozi wa serikali ukimwacha mkuu wa mkoa wa Mara, wapokee jambo hili kwa mikono miwili, kwa uzito wa pekee, watatue matatizo ya wananchi. Yale mambo yanaweza kaniumiza mimi kwa leo, lakini nataka niseme yale mambo yataumiza watu wa Tarime kwa muda mrefu na yataumiza Chama cha Mapinduzi, watatenganisha ugomvi na uhasama na serikali yao ambayo wanaipenda. Mimi kule Tarime ingekuwa mkuu wa mkoa asingetengeneza mgogoro huu, angepokea ushauri wa watu wengi ambao sio mimi peke yangu, tukaenda tukatatua migogoro vizuri. Ina maana watu wa Tarime, kura za Chama cha Mapinduzi ziko salama salimini, kwa sababu Mheshimiwa Rais Mama Samia amepeleka mradi kila kata, amepeleka miradi kila kijiji, ameenda kwa kila sekta. Mheshimiwa Rais ameenda kwenye miradi ya maji, amepeleka kwenye miradi ya shule, amepeleka kwenye miradi ya afya, maeneo ambayo tulikuwa na X-ray ametupelekea, tumepata vifaa tiba, ametuletea madaktari, ameleta walimu. Kuna mapungufu ndio, lakini mapungufu hayo ni sehemu ya utekelezaji. Ninacholilia mimi ni kwamba migogoro hii hasa hifadhi ya Serengeti ikiwezekana itazamwe vizuri, kwani kutoa kipande kwa wananchi wa Tarime wakaishi kuna shida gani? Hifadhi ya Serengeti ni kubwa zaidi ya nchi ya Uganda, kuna shida gani? Kwani kutatua watu wa Nyamongo, watu wanazunguka mgodi wakalipwa fedha nzuri na mgodi ukaenda kufanya kazi kwa amani, kuna shida gani? Kwani kutengeneza mahusiano mazuri, kufungua mipaka, kuweka forodha ndogo ndogo kwenye maeneo kadhaa mpaka wa Sirari, watu wakafanya biashara. Mbona Tarime ni nchi ya ahadi? Mbona Tarime ni nchi ambayo ni nzuri, ni kama Ulaya? Ni kutatua tu migogoro hii. Kwa mimi wanisamehe, lakini wapokee matatizo yangu, wapokee matatizo ya wananchi, wayape uzito, na mimi nipo tayari kutoa ushirikiano na wananchi wangu. Bahati nzuri Mungu amewajalia, sio waoga na sio waongo na waogopi, na wapo tayari kusema ukweli hata palipo na hatari. Hata walipotishia waliambiwa hapana, tutasema ukweli, ukweli na ukweli daima.
Asante mheshimiwa. Pengine sasa ni nini mwelekeo wako sasa baada ya tamko la waziri mkuu bungeni?
Katika jambo ambalo kwa kweli linanifanya nibaki niendelee kuwa na amani na niendelee kuona kwamba serikali haijaniacha na niendelee kuona kwamba Chama cha Mapinduzi hakijaniacha. Kwanza ni kitendo cha katibu mkuu wa chama makao makuu kupiga simu CCM mkoa wa Mara na mkoa wa Mara kuelekeza kamati ya siasa ya wilaya ya Tarime kwenda jana kuongea na viongozi ambao walikuwa wametangaza kujiuzuru, lakini pia kuongea na wale wote ambao walikuwa wamekata tamaa kwamba Chama cha Mapinduzi na serikali yao bado wako pamoja nao na jambo hili linaendelea kufanya kazi. Hili ni washukuru sana ofisi ya katibu mkuu Comrade Chongoro kwa sababu imeleta amani na watu wametulia. Lakini jambo la pili ni kitendo cha Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza Mheshimiwa Spika, mimi kunipa fursa ya kupata nafasi ya kuuliza swali, kwa sababu spika alikuwa na uwezo kunipa nafasi au kutonipa nafasi. Spika asingenipa nafasi ya kuuliza swali, maana yake nisingepata fursa pia ya kumuuliza swali Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwa spika nimshukuru sana sana sana, lakini nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa majibu aliyotoa. Ukweli ni kwamba kauli ya Waziri Mkuu leo imenifanya mimi kama nimeshusha kitu kutoka moyoni. Hata mazungumzo haya nisingeweza kuongea kama kauli ya Waziri Mkuu isingetoka leo. Ile kauli ya Waziri Mkuu imekuwa ni kauli ya kibinadamu, imeonyesha dhahiri kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi kupitia Mheshimiwa Waziri Mkuu na Mheshimiwa Rais Mama Samia iko pamoja na watu wa Tarime na wanataka mgogoro uishe, na maneno ya busara kwamba atafanya vikao hapa Dar es Salaam na Dodoma, atafanya vikao kule Musoma, atashirikisha wadau wote muhimu katika eneo hili kwa majadiliano, alafu ataenda kwenye vijiji vyenye mgogoro. Na baada ya kupata ukweli wa jambo hili, naamini kwamba watatumia busara. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninakushukuru sana, na kwa niaba ya wananchi wa Tarime vijijini, wananchi wa kata ya Boronga, kata ya Kwihancha, kata ya Nyanungu na vijiji vyake vyote na vitongoji, watu wa Tarime vijijini, viongozi wa chama wilaya, viongozi wa mkoa, wa Tanzania wote wamefurahishwa na jambo hili. Ni jambo ambalo linaleta taharuki, na mimi kama mbunge nimepata presha kubwa, kwa sababu kumeanza vikao mbalimbali vya mijadala wakisema mbunge tuliyemchagua wa Chama cha Mapinduzi ni yeye ambaye anasababisha sisi tunyang'anywe ardhi, kwa sababu anakumbuka kwamba wakati wakiwa Na Chambiri wa Chama cha Mapinduzi, watu wa Tarime walipata misukosuko. Chambiri alipoondolewa na upinzani wakamwingiza marehemu Chacha Zakayo Wangwe, watu wa Tarime hawakupata misukosuko. Lakini wamekuja akakaa pale tena Mwera Nyanguru, watu wa Tarime hawakupata, hata kama walipata misukosuko sio mikubwa kama wabunge wa CCM wakikaa pale. Lakini watu wanalinganisha pia misukosuko walioipata wakati ameingia Nyambari Nyangwine wa CCM, mateso yalikuwa ni makubwa zaidi. Alafu unalinganisha walipochagua mbunge wa Chadema 2015 na 20 ni kama changamoto hizi zilipungua na vigingi havikuwekwa. Ameingia mbunge wa Chama cha Mapinduzi, wenye vituo vyote vitongoji pale katika jimbo lile ni wa Chama cha Mapinduzi, wenye viti wa vijiji wote jimbo zima ni wa Chama cha Mapinduzi, madiwani 25 kati ya 26 kwenye jimbo langu ni wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wote wa halmashauri ni wa Chama cha Mapinduzi na mbunge ni wa Chama cha Mapinduzi. DC ameteuliwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Mkuu wa mkoa huyu anayesema mimi ni muongo hanitambui, ameteuliwa na Mheshimiwa Rais, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Sasa wananiuliza, Mheshimiwa Waitara, tulikuchagua chifu wetu, muasisi wa eneo hili, wewe ni watu ambao tulianza uongozi tangu wakati wa Ujerumani. Sasa inakuwaje unaingia madarakani tena na chama chako ukiwa na full suit, alafu sasa ndio ardhi yetu inaporwa? Watawaambia kizazi na kizazi kwamba mbunge ambaye tulio kumchagua alafu ardhi yetu ikaporwa ni Mwita Mwikwabe Waitara. Ningeomba Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Chama cha Mapinduzi waniepusha na kikombe hiki. Hiki ni kikombe cha laana, kwa sababu ikitokea kaenda kama ilivyo, maanake mimi nitakuwa reference kizazi na kizazi. Ningeomba sana, ipo chini ya miguu yao kwamba jambo hili walifanyia kazi, walipe uzito. Itawagharimu nini viongozi wangu kama utakata kipande kile wakachora hata GN upya, wananchi wangu wakaendelea kuishi katika eneo hilo? Pale hakuna wanyama, yale ni mashamba, na wale wananchi hawana sehemu ya kulima, hawana mashamba. Ukiwaambia waende, ni lazima uonyeshe njia ya kutoka na waelekee wapi. Kule chini Kwihanja wanalilia maji ya mto Mara, wanalimia malisho ya ng'ombe zao. Hilo linazungumzika namna gani ya kufanya, na miaka yote wamekuwa pale, wameishi kabla ya uhuru na baada ya uhuru, miaka 68 leo tunazungumza watu watoke, uonyeshe sehemu ya kwenda. Hili jambo Mheshimiwa Rais, mama yangu, mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, ninakuomba sana, chonde chonde mama yangu, hili jambo ulipokee kama mama, kama mzazi, kama mlezi, kama kiongozi. Mheshimiwa Waziri Mkuu ametoa kauli thabiti, watu wa Tarime naomba mvumilie, naomba mvute subira, matatizo yetu makubwa yatafanyiwa kazi. Fidia ya Nyamongo na maeneo yake, Kumalera, Nyamichere, Murwambe itashughulikiwa na ipo kwenye hatua mbalimbali. Na Mheshimiwa Biteko tumezungumza naye, Wizara ya Madini hatuna ugomvi binafsi, wamenielewa, watalifanyia kazi kama walivyoahidi huko nyuma, litafanyia kazi. Mpaka wa Sirari, Mheshimiwa Waziri wa Fedha nilimfanyia mkutano mkubwa sana, ameahidi kuweka forodha ndogo kule Itiro na forodha ndogo kati ya kata ya Mwema na hapa Rorya, ili wananchi wangu wasitembee umbali mrefu kwenda kulipa kodi kwenda Sirari pale katikati Sibania. Ukifanya hivyo watu watalipa kodi, watafanya biashara. Mchuzi wa bati moja, mfuko mmoja wa simenti hawezi kutembea umbali wa kilomita 60 kwenda na kurudi, anaenda kulipa kodi. Wanaamua kwenda chocho, wanakamatwa na uhamiaji, wanakamatwa na TRA. Mheshimiwa Rais, ninakuheshimu sana, ninakupenda sana. Chama cha Mapinduzi kimepata nafasi kubwa. Ninaomba katika matatizo ambayo nazungumza kwa ajili ya wananchi, haya mambo yapokee kama kiongozi wangu uweze kuyafanyia kazi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakushukuru sana. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa nafasi ulionipa leo. Watu wa Tarime wamepata nafuu, wamepumua kwa muda wa kusubiri mkono mrefu wa serikali, mkono wa hekima, mkono wa mama, mkono wa busara. Na Mwenyezi Mungu akutembelee, Roho Mtakatifu akuongoze, mtume akupe njozi njema, watu wa Tarime wapate nafuu. Ningetamani niwe mbunge wa Chama cha Mapinduzi wa mwisho nikiwa katika madaraka, watu wa Tarime kupata shida. Imekuwa kama historia, imekuwa kama reference. Hata wapinzani wangu wametumia sana migogoro hii, wanawaambia wananchi, hamuoni mlipokuwa mnachagua bunge wa Chadema na upinzani hali ilikuwaje? Mkichagua bunge wa CCM hali ilikuwaje? Ningeomba tufanye maamuzi, sio kwa maslahi ya Waitara kuendelea kwa madarakani, hapana, maslahi mapana ya kuiweka salama Chama cha Mapinduzi kwenye chaguzi zijazo na chaguzi za mwaka 2020, watupe kura za kishindo, CCM muendelee kutawala. Lakini kubwa zaidi, mimi ubunge wangu sio zaidi ya kero za wananchi. Kero za wananchi ni zaidi ya ubunge. Mimi hata nisipokuwa mbunge wa Tarime vijijini, mbunge wa mahali popote pale, lakini watu wangu wakapata haki, wakapata ustawi, wakapata uchumi, wakaishi kwa amani kwenye nchi yao, wakatengeneza mahusiano. Mimi hiyo nitamshukuru Mungu na Mungu awabariki sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza.